Huyu auliza suala muallafatil qulub, muallafatil qulub yafaa? Sio yafaa. Muallafatil qulub ni mmoja waliotajwa katika wafaao kupewa zaka. Tusikizeni vizuri hapa. Huyu yuaulizia kuhusu walmuallafatu. Mwenyezi Mungu amesema na wale wenye kuzowezwa nyoyo zao. Muallafatul qulubi ni nani? Muallafatul qulubi ni mtu alosilimu na nia yake ni dhaifu katika Uislamu, hupewa kama kujengwa ile nia. Sio kila asilimiwa hupewa tu. Sasa akisilimu Bill Gates, sijui ankula hiyo ule Bill Gates, sio ati tumpe wewe ndio nao shika zaka hizi, wewe ni muallafa. Mtu bilionia ya akhi. Hupewa yule alosilimu na nia yake ni dhaifu kwa kuwa hana chochote na kule alokuweko amekosa, sasa kwa ajili ya kufanya nini? Kusilimu. Huyu ndio atapewa, sio kwa kusilimu tu. Na ndio mimi huwanena, ukia hapa msikitini kwangu ukisilimu hatukuchangii. Wewe ulikuwa unataka ulipe wewe, wafikiri ni uchache, neema ya kuupata Uislamu ni ndogo? Manake kuna watu tasilimu hapa, adhuhuri amesilimu shibu, alasiri ule ule utampata mkwanda jondani ameselimishwa, magharibi, yani yeye sisi ule Uislamu hungia mara tano kwa siku. Nini? Kwamba kila akisilimu hufanya nini? Huchangiwa. Twakwambia kama wataka kuchangiwa keti huko huko, kama wataka Uislamu ndo tukusilimishe. Manake sisi wenyewe Waislamu walideni mtuzi kardha, situpeane sisi kwa sisi, au sio? Kwani hakuna Waislamu wenye shida? Kwa nini tusiangaliane sisi kwa sisi tukakuzana? Sasa kuna watu miskini alikifanya kazi mahala, kwa kusilimu umefukuzwa kazi, ndio tukaambiwa na yeye angalau tufanye nini, lakini mpaka uhakikishe. Manake kila yao kwambia nilikuwa nakaa bomani kwa baba, baba amenitoa, sasa kakae bomani kwa mama. Umefahamu? Yaani kila yao hutengeza yale maudhui, haifai namna hii. Tumefahamu? Kwa hiyo muallafatul qulub ni wale walosilimu na nia zao ni dhaifu. Sasa kuna hili moya, saa ingine wafaa kumpa mtu si Muislamu, lakini kwa sharti hili watarajia lao ukimpa possibility kubwa, ndio uwezekano, ndio possibility, uwezekano mkubwa huyu bwana aweza akafanya nini, akasilimu. Wafaa kumpa na yeye si Muislamu, lakini wamuona huyu miondoko yake kama ameanza kuvutiwa vutiwa na nini na Uislamu, huyu aweza kumpa na yeye si Muislamu. Sasa wallahi kuna masala mengine kuyazungumza ni tabu, kwa sababu ukiyazungumza mtu neno hunipijiliza mimi. Kwa nini wewe upijilizwa wewe? Nao ni masala yazungumzwa, wewe jiangalie uko sawa. Haya, mimi wallahi mtu akanena akayazungumzia sheikh maustadhi wa siku hizi ni kadhaa ni kadhaa, mimi nitaangalia lile azungumzalo sawa, nijirekebishe, si sawa, si nini, halitonidhuru kitu mimi. Lakini kuna watu ukizungumza masala, ukizungumza mayatima huwa unamzungumza yeye. Kwani zitengo za mayatima ziko zinga? Zitengo za mualafa? Nitakalo kutahadharisha, kuna watu wana mualafa na si mualafa, yani wamewaita mualafa, yani mtu babake Muislamu, mamake Muislamu, nyanyake Muislamu, ualafa wono umeutoa wapi? Ati walikuwa lakini walikuwa hawakusoma Uislamu. Basi huyu ni Muislamu hajausoma Uislamu, si mualafa. Jamanini, tutukueni taarifa tuitabikishe kwa mahala itakiwapo. Kuna watu wamekwenda kusilimisha watu nao Waislamu. Nini ati wayua Muislamu kama haswali, hatumwambii wewe si Muislamu, tutamuuliza kwa nini huswali? Swala si lazima. Tutamwambia lilomtoa katika Uislamu ni kuikanusha swala, lakini si kuwa kutoswali imeshamfanya yeye lazima apige shahada. Sasa lakini si kuna hadithi alfarqu bainana wa baina almushrikina as-sala faman tarakaha faqad kafara. Wanazuoni wasema faman tarakaha juhudan, mwenye kuwata kwa kuipinga, si kuwata tu hivi hivi, mwenye kuwata kwa kuipinga, kusema swala si lazima, ehe, lakini haswali ni uvivu, huyu astahiki, akifa tutamswalia kama kawaida.
Akifa tutamfanyia mambo yafanyiwa Waislamu. Hakuswali atapambana na Mola wake, kwani utakwenda kumhesabu wewe? Tumefahamu? Sasa kusema kwamba walikuwa ni Waislamu lakini hawautumii ule Uislamu, haya makosa yao, lakini hawa hatufai kuwaita ni nani? Muallafa. Tumefahamu hapa? Na yako sana, ziko branchi kadhaa wa kadhaa. Ukienda wewe utasikia huyu ankula nani? Mwanahamisi. Sasa huyu amesilimishwa lini? Hawa ni Waislamu lakini kuanzia zamani hata hawaujui kuanzia mababu yao. Hawa ni Waislamu walikuwa mbali na Uislamu, si muallafa. Tupo? Ndio mimi nikanena, wakati utaka kutoa zaka kwa muallafa, hakikisha wale muallafa ni muallafa gani? Manake kule kwenye muallafa hutangamanishwa walosilimu wapya na ambao kwamba hawajui Uislamu wote wakaitwa. Kuna wengine hutaka waonekane wana wafuasi wengi. Ukija wewe ulione zizi limejaa muallafa. Ni kama sehemu za mayatima. Kuna vijana pale si mayatima, wamefiliwa na mama zao. Alofiliwa na mama yatima? Si mayatima. Hafai kupewa mali ya mayatima mtu alofiliwa na mamake wa. Lakini nenda wewe mahala pa mayatima utasikia ukielezewa huyu ankufiliwa na babake na maskini mamake amwacha mchanga hata hakunyonya, lakini si yatima huyo. Hakunyonya masala mbali, lakini je, afaa kuitwa yatima? Hafai. Lakini nenda katika majumba mayatima utawakuta hawa. Je, wewe ukimpa yule kijana alofiliwa na mamake, babake uko hai, kwa nia kwa kwamba haya mali ya mayatima umepeleka mahala ndipo au umepeleka mahala ambako sipo? Kwa hiyo hakikisha. Ndio mimi nikasema sizipingi, lakini hakikisheni. Bora wewe ukiwa unamjua mtoto yatima haswa huyu, mpelekewe mwenyewe, mlipie fees, mlishe, mnunulie nguo, kuliko kupeleka kwenye ma offense. Sijazipinga, lakini kwa kutaka kutoka shakani. Tumefahamu? Sasa hiyo muallafa alokusudiwa ni yule ambaye kwamba yeye amesilimu na kule alokuweko amekatiwa kile kile kwa kiko. Huyo tutampa kwa sababu miskini apate nguvu katika dini. Naam.